Wote duniani wameanza bure kabisa, hawakuwa na kitu. Kila mtu, na ndio maana mtu akisimama atashuhudia, atakwambia mimi nilikuwa ni mwendesha daladala. Kwa mfano kama mimi nimeendesha daladala ya baskeli sana. Nimeendesha daladala na nilipata sifa ya kuonekana ninaendesha sana mlimani. Kwa hiyo yani unaendesha daladala, unafika mahali unaendesha daladala ya baskeli, yani ukifika kwenye mteremko hata hujui huwazi kama ni mkali au ni yani wewe ni kwenda tu na unaenda. Nimeendesha sana daladala ya baskeli sana. Lakini pia nimehangaika na tu vibanda tudogo tudogo, kwamba kupanda kwako kunategemea na maandalizi yale ya mwanzo. Yale maandalizi tu ya mwanzo yanatosha. Huhitaji kuhangaika na maandalizi makubwa. Ukithubutu kuanza na kidogo, lazima uwe bilionia tu. Lakini nataka nikwambie hilo ndilo linaloendelea. Mimi nilijaribu wakati nataka kuhamia mjini Kahama, nimetokea vijijini huko, watu wakaniambia, bwana, kama unataka kuhamia Kahama mjini, Kahama mjini, walikuwa wanaogopa Kahama mjini, labda uwe labda na milioni 100 au milioni 200 ndio uhamie pale. Mimi hili somo nikalijua kwamba ukiwa na maandalizi madogo, Mungu anafungua milango mingine ya ziada.